Sicheki na yoyote na ulinda wangu moyo, wengine viloboto hawawezi kunifolo.
Ipana ipo wazi kabisa kwamba Harmonize amependezwa zaidi na ngoma za kwake Ibraah ambazo amezitoa hivi karibuni. Ngoma hizi zimemfanya Harmonize awe na attention kwenye ngoma ambazo Ibraah ameshirikishwa, na nini ambacho kimemfanya Ibraah azidi basi kukua kwa spidi kubwa sana. Itambulike kwamba ngoma ambazo Ibraah ameshirikishwa, Harmonize pia ametamani hata kutia verse au amejaribu hata kuimba akapela katika moja ya live session alipoingia katika siku hii ya leo. Harmonize ni moja kati ya star ambaye anasemekana kwamba amefanya jambo baya sana, hususan katika swala zima basi la kwenda katika kanisa la Pastor Tony, huku akijaribu kuelezea maswali mengi ambayo watu wengi wakiwa wanamuuliza katika session hiyo aliyokuwa ameingia live katika siku hii ya leo. Ni jambo la kushtua, kwani msanii wake ambaye alikuwa anamuona mdogo basi sasa hivi anazidi kufanya mambo makubwa zaidi. Lakini pia itambulike kwamba siku ya jana Harmonize alitangaza yeye peke yake binafsi kwamba Ibraah ataachia ngoma yake ya Air Piano, lakini pia atakuja na EP ambayo ni extended play, itakuwa na ngoma kadhaa, lakini pia Air Piano itakuwa within hiyo EP. Lakini pia itambulike kwamba Ibraah anamenejiwa sasa hivi na mdogo wake Harmonize ambaye anaitwa Sam Chaupole. Mameneja wengi sana pale katika lebo ya Konde Gang wamepita, lakini wakati huu wa Sam Chaupole basi imeweza kuwa na mabadiliko makubwa sana na mafanikio makubwa sana katika kijana huyu ambaye katika lebo ya Konde Gang ameweza kubadilisha mfumo wake wa uandishi, lakini pia katika mfumo wake pia wa kufanya collaboration na wasanii wadogo wadogo tofauti tofauti. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Nataka kukwambia kwamba kwa muda huu tutegemee ngoma kali kutoka katika lebo hiyo ya Konde Gang, lakini pia uangalizi mkali utambulike kwamba atakayetoa ngoma mwezi wa 12 basi inawezekana basi akakutana na mawe ya Ibraah back to back. Bye bye for now.